Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo. Kama tunavyofahamu tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Allah atujalie iwe ni funga yetu ambayo itatuwezesha sisi kufika zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na amali ambayo ni safi. Naam, leo niko na mamake hapa ambaye yuko na habari ambaye angependa kuwafikishia nyinyi kama ndugu zake Waislamu, ili kwa pamoja tuone ni jinsi gani ambaye tutaweza kusaidiana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Amina na watoto watatu. Mimi mjane, mume wangu alifariki na matatizo mengi sana, nadaiwa nyumba na mtoto kijana hayuko hapa saizi, alichukuliwa na orphanage, lakini na shughuli ya kumrudisha, nataka nimrudishe huko penye yuko na kwa Wakristo, asifurahikie akae huko. Nataka nimrudishe nikae naye, ni matatizo na mtihani ilifanya aende huko. Nadaiwa nyumba mwezi 2 na matatizo, sina chochote. Nilikuwa nimefungua biashara ya kuuza chakula, biashara ikaanguka. Sasa sina usaidizi yoyote, ni mimi na watoto wangu tu hivi, na Mwenyezi Mungu inshallah atatusaidia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kama tulivyomsikia mama huyu Amina ambaye ni mama Nasra, mama Sumaiya, mashaallah, kuna watoto takriban watatu ambaye yuko peke yake. Kwa hiyo kwa yote ambaye yuko pale na ameweza kulisikia story ya mama yetu, basi kwa chochote kile ambaye utaweza kuchangia ili mama aweze kulipa nyumba yake, aweze kurudisha biashara yake. Nafikiri alikuwa ni mpika chakula na kuna hoteli yake, sio? Lakini kutokana na matatizo ambayo ilitokea ilimbidi afunge na aweze kuingia katika nyumba nyingine. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu pale popote pale mlipo, tumsaidie mama huyu. Kama tunavyofahamu, matatizo huwa ni yetu sote, kila mtu ana matatizo kiupande yake, lakini siku zote katika kusaidiana na katika kuchangiana, katika kushikana mkono, ndio yale matatizo huwa yanakuwa ni madogo na zaidi mtu anaweza kusaidika kupitia hapo. Na mimi nimeonelea ni vizuri zaidi tukifanya hii video, maana mara mingi mtu kujieleza mwenyewe na kujizungumzia ndio huwa ni njia rahisi zaidi ya mtu kuelewa ni kitu gani na ni mtihani gani mtu anapitia.